Kuna kitu nakumbuka na nahisi
Unahisi nini? Na unakumbuka nini?
kuna mtu nilikutana naye juzi gawani mchana.
Mwana kwetu. Upo shoga yangu?
Nipo, karibu.
Asante. Yaani nimekuwa kama bahati vile kukuona hapa.
Na mimi ndo nilikuwa namalizia juisi niondoke zangu.
So uende wapi na wewe jamani? Tupige hata story kidogo. Mwenzenu hali mbaya. Yaani bosi dogo ndo apokee simu kabisa.
Sasa Zaituni, wewe una ugeni gani na Degwa? Eh? Kwanza Degwa akiwa hana hela apokee simu ya mtu yoyote, sio yako. Yaani ashiki simu kabisa.
Sasa tunarudi lini bendini jamani? Yaani likizo imekuwa ndefu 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 mno. Mwisho wa siku nataka tukimbilie huko Oman tukafanya kazi za ndani. Ndio mnavyotaka nye.
Ah! Hivi kwa nini jamani? Kazi za ndani? Hivi kwa nini nyinyi waimba taarabu mnapenda sana kujikatia tamaa?
Huo ndo ukweli. Hem, na wewe mfanya kitu, hebu msisitize mumeo jamani. Hivi unajua kama jahazi linazama huko? Yaani sisi kweli wakushindwa hata kupiga hizi ndondo zetu za kawaida za kila siku.
Bibi wewe. Tena hizo ndondo zenu hizo ndo zinaua kabisa tasnia na heshima ya taarabu.
Mimi sijui kwa kweli. Lakini huku kukosa kabisa cha kufanya huku. Ndo kutatua njaa.
Tuombe kheri inshallah. Kwa sababu Degwa ana mipango kede kede. Anaendelea kutunga nyimbo tena anatunga nyimbo kibao. Hajakaa chini bure. Kwa hiyo shoga yangu uhakika upo.
Basi asiishie kufanya tu. Na vitu vionekane. Zuhura, huko mtaa pili umewaona majirani zetu. Wamefyata fyatu kimya. Aha.
Yaani wewe Zaituni, kwa nini ubadiliki wewe? Eh? Mambo ya watu pia yanakushughulisha. Wewe mbona unapenda unaa wewe? Ah, Zaituni wewe mnabe ndugu yangu.
Basi.
Aya, mimi naenda zangu msalani.
Mbona ruti za msalani nyingi? Au tayari?
Haya, tangu tumekaa hapa nimeenda msalani mara ngapi? Eh? Wewe mbona unapenda unabe Zaituni? Hebu wewe unafikiria basi na maisha yako eh? Sawa ndugu yangu? Eh. Utachelewa kufanikiwa.
Nani? Na ikawaje? Na anahusikaje huyu mtu? Eh?